Afrika, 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 Afrika.
Atatusikia. Sasa kwa kifupi niseme kwamba ukiwa hapa mjini ni rahisi sana kutoona mambo makubwa ambayo anayafanya mama. Lakini mimi ni mbunge na ni mbunge wa vijijini. Niwaambieni ushuhuda mdogo sana, kuwathibitishieni kwamba mama anaupiga mwingi sana. Na kwa sababu kwa tabia yangu mimi mtu akifanya vibaya sishindwi kumwambia. Leo nathibitisha kwamba mama anafanya vizuri. Kule nakotoka, mimi natoka jimbo moja kijijini sana linaitwa Mtama, Lindi kule. Kwenye nimeona hapa mmeandika miundombinu. Kwenye miundombinu miaka yangu mitano ya ubunge, serikali ya awamu ya tano wakati huo tulikuwa tunapata milioni 400 kwa mwaka kwa ajili ya kujenga barabara vijijini. Kila mwaka tunapata milioni 400, wastani wa milioni 400 400. Na kwa sababu barabara ni nyingi ilikuwa inakuwa shida kidogo. Mama katika kipindi cha miezi 8 ambayo amekaa madarakani, miezi 8, sikilizeni vizuri, miezi 8 ameshaleta bilioni 2.3. Maana yake ni mara 5 ya fedha iliyokuwa inakuja kwa mwaka mmoja, na uongeze na milioni 300 juu yake. Kwa hiyo akitokea mtu ana mashaka ya kumuunga mkono mama, basi huyo ana wazimu wake mwenyewe, kwa sababu mama anaupiga sana. Lakini leo mama amezindua kampeni ya maendeleo kubwa sana. Pesa amepewa, amezitafuta huko alikwenda kuzunguka, amezipata. Hizi pesa zinakwenda kujenga madarasa mapya 15,000, 15,000. Inakwenda kujenga hayo madarasa mapya ya shule za sekondari. Kwa hiyo watoto wetu wote watakwenda sekondari mwezi wa kwanza, wala hakuna mashaka, na hata mkimuuliza DC atawaambieni. Lakini wanajenga, kuna vitu vinaitwa shule shikizi zaidi ya 3,000, inatengeneza madawati elfu nne mia laki nne sitini na mbili elfu mia saba tisini na tano, inamalizia shule za VETA 32, ina magari ya kuchimba visima. Kule vijijini kuna shida ya maji, visima magari 25 ya kuchimba visima, mitambo mitano ya kujenga mabwawa ya maji, kujenga ICU 72. ICU ni yale maeneo wanakwenda kuwekwa wale watu ambao kidogo wanataka kutuondoka, sasa tunawarudisha duniani. Lakini kuna magari ya wagonjwa ambulances zaidi ya 395 kwa nchi nzima. Mifumo ya oxygen, na mnajua kuna COVID kidogo inapiga piga hodi hapa. Kwa hiyo mifumo ya oxygen kwenye hospitali 82, ukienda unaumwa basi wanakuwekea oxygen. Mitungi yagusa maisha ya watu wetu huku. Sasa na kingine kimesemwa sana wakati fulani hapa, tulikuwa tunasema vyuma vimekaza, eh? Mama amelegeza sana, maana hizi hela zote zikienda kule kwa wakandarasi, mzunguko wa fedha utaongezeka. Kwa hiyo mimi nawaungeni mkono kwamba namuunga mkono mama, na mimi ni wasihi, ni msanii mwenzenu, tumuunge mkono mama kwa kazi ambayo ameifanya kwa miezi 8. Tukimpa amalizie hii miaka 5, tumuongezee na mingine mitano 2025, atupeleke mpaka 2030. Kama kwa miezi 8 ameyafanya yote haya, tukimpa miaka 10 mambo yatakuwaje? Lakini mama msikivu na mwema, baba kidogo alikuwa mkali mkali, lakini mama ana ukali kwa wale wanaofanya vibaya, lakini mpole na ana moyo wa huruma sana.
Mimi ni wasihi kwa unyenyekevu sana, tuendelee kumuunga mkono, tumsaidie. Na mimi sina shaka, najua yako mambo yenu ambayo mengine.